TZ, usisahau kusubscribe.
Hello Tanzania, naitwa Alphonce Black, ukipenda utaniita Alphanga Black, na unatoka Kizimkazi. Kizimkazi kulikuwa kumenoga kwelikweli, lakini kuna vitu vingi nimejifunza hapa Kizimkazi, hususan yanayoendelea katika siasa hivi sasa. Nimejifunza, nimekutana watu mbalimbali, watu wa sampuli mbalimbali, nimepata kuongea mambo mengi na nimepata mawazo mengi sana. Nikasema nitashare na wewe, lakini pia nataka kuongea na Watanzania na vijana wote wa Kitanzania, lakini pia na kundi maalum kwa heshima, na naomba radhi, nataka kuongea na nyinyi wanahabari. Daktari Samia Suluhu Hassan, focus yake hakika na dhamira yake ni njema na ya dhati katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hiyo ndio dhamira ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hapa katikati yameibuka mambo mengi katika siasa zetu za Tanzania. Kuna watu wanakuwa wabinafsi, wanawaza vyeo kuliko maendeleo yetu wa Tanzania. Wamekuwa wabinafsi hawa, maselfish, wanawaza mamlaka tu, hawawazi kuwatumikia Watanzania, wanakwepa uwajibikaji. Kwa hiyo wanamkwamisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa makusudi na kutengeneza vijimigogoro gogoro pamoja na kutoa kauli zenye kuleta taharuki za kuwagawa Watanzania. Ombi langu Watanzania na vijana wote, tusikubali kutumika na watu wa binafsi, watu wanaowaza madaraka kuliko kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiki si kipindi cha siasa, bali kuwatumikia Watanzania. Na waombeni waandishi wa habari, tutumie muda, kalamu na taaluma yenu, tunawaombeni katika kuwaelimisha Watanzania fursa anazozileta Daktari Samia Suluhu Hassan, kuambia anayoyatekeleza Daktari Samia Suluhu Hassan na kuhubiri amani, kujenga umoja wa kitaifa, sio kujenga watu binafsi. Msitumie kalamu yenu, vipawa vyenu, elimu zenu, taaluma yenu ya habari kujenga watu binafsi kwa maslahi ya urais wa 2030. Tulijenge taifa, tumsaidie Daktari Samia Suluhu Hassan mwenye dhamira ya dhati na kweli katika kuwatumikia Watanzania. Tunawaomba wanahabari, hatusemi mnafanya hivyo, ila mipango ipo na watu wanajipanga, wana mapesa, watawatumieni ninyi katika kujenga watu binafsi na si kulijenga taifa. Tuache kujenga watu binafsi, tukalijenge taifa. Rais wetu ana dhamira ya dhati kabisa kuwapigania Watanzania. Sasa wanapotokea watu maselfish, wababaifu, wenye kiu na dhamira mbaya kujinufaisha wao binafsi kwa uchu wa madaraka, watatumia vijana. Vijana tusikubali, tulitumikie na kulijenga taifa letu na kujenga umoja wa amani na mshikamano. Mambo ya 2030 tumwachie Mungu. Ndiyo. Na watu wengine wanakuwa vigeugeu hapa. Daktari Samia amewapenda, amewapa kazi wawasaidie. Jamani, nisaidieni kazi. Baada ya kumsaidia kazi, wao wanajijenga wao binafsi, kwa mbio za kutaka urais. Hapana, Watanzania hili tusifumbie macho, na makada wa Chama cha Mapinduzi hapa tuwe makini, tusijenge watu binafsi, tujenge chama na nchi. Watanzania wanakiamini Chama cha Mapinduzi, wanakipenda, na ndio maana walimchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusikubali. Asanteni sana. Utaweka komenti yako hapa chini, nini maoni yako kwa watu binafsi wanaojijenga wao baada ya kujenga taifa, kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. Haya ni maoni yangu na maoni hayapigwi rungu.